Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, yani sijui tusemeje, maandalizi ya Yanga yamezidi kuwa mazuri na wanasema kuda dadeki, yani aisee, hatari zaidi ya fire, kwani Yanga kiukweli inajifua kwa levo. Kama unavyojua Yanga ilianza kujifua kwa mechi za kirafiki na timu ndogo kama Tanzanite FC na kuibuka na ushindi wa goli 10-0. Pia Yanga ilicheza na timu ya Moro Kids na kuibuka na ushindi wa kutosha tu wa magoli 2-1, na pia Yanga kwa sasa imeamua kupanda levo na kucheza na timu ambayo iko kidogo katika levo ya juu. Yani kama unakumbuka, wengi wameisahau, lakini hiyo timu ipo mjini Morogoro, timu inayoitwa Moro United, Moro United FC, ambayo kiukweli ndio timu saizi inayokuja juu katika mkoa wa Morogoro na imekusanya vipaji, talenti zote. Kama unavyojua wachezaji wengi akina Shiza Kichuya, wachezaji kama akina Juma Kaseja, wachezaji wengine wengi wengi wamekipiga katika mkoa wa Morogoro. Hapo tunazungumzia kina Shomari Kapombe, Ibrahim Wajibu, wengi sana wamepitia katika mkoa wa Morogoro. Sasa wanakuambia Moro United sio ile ya Kajumuro, hii ni Moro United nyingine, imeweza kucheza na Yanga siku ya leo, na kiukweli mechi ilikuwa nzuri na imechezeka mida ya saa 10 katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, na kama kawaida Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0, yani 5-0, kiasi kwamba Yanga kwa sasa imekuwa ni moto wa kuotea mbali, kwani hata viungo wake na benchi lake la ufundi pia wanasema mabeki wake wako vizuri kiasi kwamba wana uwezo wa kuzuia hatari zozote zinazoweza kuwakabili wao. Naam, katika mchezo huo ambao uliongozwa na kapteni mwenyewe ambaye alipewa unaoza kwa leo, wanasema Kelvin Yondani, wakiendelea kucheza huo mchezo, ni kwamba Yanga walipata goli la kwanza katika dakika ya 11, naam, likifungwa na mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu Ali Sonso, beki Ali Sonso aliweza kufunga ile goli kwa kichwa. Naam, goli la pili la Yanga lilipigwa na Sadney Urikhob mnamo dakika 32 ya mchezo. Naam, Sadney Urikhob alifunga goli hilo dakika 32. Naam, wa kwanza alifunga Ali Sonso Urikhob, na mchezaji wa tatu aliyofunga ni yule yule striker aliyesajiliwa na Yanga, wanasema maybe ni Kalengo. Kalengo aliweza kufunga magoli mawili mnamo dakika ya 33 na dakika ya 65 ya mchezo, kusababisha magoli yawe 5 yawe 4-0. Naam, mchezaji mwingine aliyeweza kuja kumalizia show ni yule mchezaji aliyetoka katika nchi ya Rwanda, tunazungumzia Issa Bigirimana, aliweza kufunga leo goli la mwisho mnamo ya dakika ya 85 ya mchezo. Hiyo ndiyo game iliyokuwa ya leo ya Yanga versus Moro United ya Morogoro. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.